Blackchair. Karibu tena katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa hapa hapa SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. The Blackchair inakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Kama kawaida, kipindi hiki kinakuletea mkusanyiko wa habari ambazo zimetrend hapa nyumbani Tanzania, na sometimes tunavuka boda, na leo tutavuka boda kwa sababu kuna story ambazo zimetokea nje ya Tanzania. Tuwe pamoja katika safari hii, na kama kawaida nina ujumbe mwingine mzuri tena kutoka DCB Commercial Bank, bila kusahau Mikono Speakers International. Lakini kabla ya yote, tuanze kuangalia habari ambazo zina trend hapa nyumbani Tanzania. Kikubwa zaidi, na ni kitu ambacho tumekwisha kizungumza, nimezungumza katika uchambuzi wangu, tumezungumza katika habari zingine, ni kuhusiana na ofa iliyotolewa na Diamond Platnumz kwa Alikiba kwa ajili ya kujumuika naye katika tamasha la Wasafi ama Wasafi Festival. Wamebadilishana maneno mawili matatu ambayo ni very positive baada ya Alikiba kukubali, lakini kwa kuingia kama sponsor kupitia brand ya Mofaya Energy Drink, au sio? Kinywaji ambacho cha kuongeza nguvu ambacho kimekuwa kikipigwa promo sana na Alikiba na ambacho kinatarajiwa kuingia sokoni hivi karibuni. Kwa hiyo Alikiba amependekeza kwamba yeye hataweza kutumbuiza katika show hiyo, lakini vipi kama akiwa sponsor kupitia Mofaya? Na Diamond akasema kwani kuna shida? Basi Ali, hebu tuachie mameneja waweze kuzungumza wao, wakikubaliana basi tuweze kuendelea na hii. Na sasa majibu kutoka kwa mmoja wa mameneja, anamzungumzia Salam SK, tayari amekwisha toka. Salam ameweka post katika akaunti yake ya Instagram akiandika, baada ya kukubaliana baadhi ya terms na Seven Mosha kuweza kudhamini Wasafi Festival, na subiri tumalizane maandishi tu, basi wote tuseme hashtag mchezo usiuchezee wewe kabisa, hashtag kabisa, konki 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 master. Tunaanzia Mtwara tarehe 24 Novemba. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri jibu kutoka kwa managers, na sasa hivi Salam tayari amekwisha funguka kwamba washazungumza na Seven Mosha, wamekubaliana, na kilichosalia sasa hivi ni kuweka sasa makubaliano katika maandishi kwa maana ya mkataba. Hayo mambo mengine makubaliano waliofikia ni kitu ambacho sisi hatuwezi kufahamu, lakini tayari hii ni tunasema ni case closed ama ni deal done, sio? Kwa maana ya kwamba Mofaya itaingia kama wadhamini wa Wasafi Festival ambayo itaanza tarehe 24 Mtwara, na wasanii bado hawajaanza kutangazwa, lakini wasanii karibu wote wa WCB watakuwepo, lakini wengine pia kutoka katika lebo zingine ama katika management tofauti tofauti. Lakini tunafahamu vile vile kwamba Dudu Baya tayari mwenyewe vile vile atakuwepo kwa sababu Diamond alisema atamjumuisha, na kama unavyoona pia hata katika message niliyosoma ya Salam SK, ule usemi wake ambao umekuwa maarufu sana wa konki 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 master. Zingatia kusema mara tatu formula hiyo, usipoteze zile portions zile za kutengeneza hii formula usije ukaharibu. Kwa hiyo unabidi useme konki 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 master, au sio? So leo katika pitapita zangu bwana, kuna kijana producer ametengeneza beat ambayo ametumia chorus ya konki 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 master ya Dudu Baya. Nataka uitazame afu niambie hii kama ikiwa ngoma kweli vipi, hautaicheza, hauta enjoy? Mimi naona kama tayari ni hit kwa sababu nimepost katika account yangu ya Instagram, kila mmoja anasema bana, hii ngoma ni noma noma sana. Ni hook tu ama chorus tu ya konki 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 master. Hebu isikilize.
Konki, Konki, Konki Master. Konki Master. Konki, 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 Konki Master. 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 Konki, Konki.
Tuna Vuka boda sasa hivi tunakwenda nchini Uganda. Zari The Bosslady anaendelea au tuseme ameanza ziara yake ya kutangaza utalii nchini humo, na ameelekea pande za magharibi Mbarara kule akiongozana na waziri wa utalii. Kampeni yake imepewa jina la Tulambule Nezari. Waganda jamani, mtusaidie anamaanisha nini anaposema Tulambule Nezari, au sio? Kwa sababu mimi kwa kweli mpaka sasa hivi sijaweza kujua inamaanisha nini. Nitafurahi sana kwa wewe ambaye unafahamu Kiganda uniambie anamaanisha nini, ama kwa Kiswahili tunaweza tukasema nini, au sio? Kwa hiyo yupo Mbarara Uganda, amekuwa akishare kila hatua, kila anapofika sehemu anashare, na ameongozana kama nilivyosema, ameongozana na waziri wa utalii ambaye anaitwa Godfrey Kiwanda. Hii ni The Blackchair, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, na sasa hivi turejee hapa nyumbani Tanzania, na moja kwa moja niwape nafasi wadhamini wakubwa kabisa wa The Blackchair ambao ni DCB Commercial Bank. Tumekuwa tukimpa nafasi mkurugenzi wa biashara Bwana James Ngaluko, na leo anatuambia kitu muhimu sana, jinsi ambavyo DCB imejidhatiti katika kuendana na teknolojia, kitu ambacho nimekuwa nikikwambia kila siku kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza kufungua akaunti yako ya simu, unaweza kufungua akaunti yako ya benki kupitia simu yako kwa kuandika, kwa kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Sasa hapa anaeleza advantage zaidi kutokana na kutumia DCB Digital.
Benki ya DCB tunakuwa na tunaenda sambamba na ukuaji wa teknolojia au teknohama na kwamba sasa tumeweza ni benki inayo operate Tanzania nzima baada ya kupewa leseni yake, na sasa tumeona nafasi pekee ya kukua kwa haraka ni kuchukua fursa ambayo iko katika technology. Sasa hivi tumekuja na DCB Digital ambayo tumeingia katika platform ya kidigitali na ni mojawapo ya benki za kwanza Tanzania kuingia katika mfumo huu ambapo unawapa fursa wateja wetu popote pale walipo, whether tuna tawi au hatuna tawi, anaweza kuwa mteja wetu. Hupati shida zaidi ya kubonyeza star 150 star 85 daraja, unaendelea pale. Ndani yake una uwezo ukafungua kibubu, kudunduliza kidogo kidogo kwa malengo maalum. Una uwezo ukafungua account wewe mwenyewe ukajifungulia account ya muda maalum. Lakini pia hii account ya DCB Digital inakuwezesha hata kukopa kwa watumishi wa serikali. Unaweza ukakopa mkopo salary advance ambao ukaulipa ndani ya muda fulani. Lakini hii inahusisha wale watumishi ambao tumeweza kuingia nao mkataba na waajiri wao. Lakini zaidi ya hapa inakupa nafuu wewe ya kusave na kupata riba nzuri ya mpaka 10% ambayo huwezi kupata kwenye eneo lolote lile. Lakini zaidi ya hapo, benki ya DCB kupitia akaunti ya DCB Digital imekuwa ni tumaini jipya kwa wafanyabiashara. Huwezi kuamini, tunaweza sasa mfanyabiashara akahamisha hela kutoka kwake kwenda kwa mfanyabiashara mwingine kununua mzigo, hakuna makato. Mfanyabiashara wa mchele Hapa Mwananyamala anaweza akanunua mchele Mbeya, akamrushia mtu wa Mbeya, hakuna makato. Yale masuala ya naomba niweke na ile ya kutolea, sasa hivi DCB hakuna, kwa sababu hata huyo anayerusha hakatwi, na anaweza aka access fedha zake kwenye wakala wa DCB zaidi ya 1000 waliotapakaa maeneo mbalimbali muhimu Tanzania nzima. Lakini hatuja limit na wateja na mawakala tu wa DCB. Tumetoa fursa, tumeintegrate na watu wa zile MNO zote kubwa, Tigo, Voda, Airtel. Wateja wetu wanaweza wakaenda wakachukua fedha kupitia kwa mawakala hawa ambao wametapakaa maeneo mbalimbali.
Miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri sana nchini Marekani mwaka jana ni pamoja na Unforgettable ya French Montana ambayo inapatikana katika album inaitwa Jungle Rules iliyotoka Julai. Sasa katika kuonesha anarudisha fadhila kwa wale vijana waitwao Ghetto Child ambao aliwashirikisha katika video, amewajengea nyumba na wameionyesha kupitia akaunti yao ya Instagram. Wamefurahi sana hawa watoto na wamemshukuru, wanamuita French Montana dad, wanamuita baba. Hii ni video ambayo walipost wakimshukuru French Montana pamoja na kuionyesha pia nyumba ambayo imejengwa kwa msaada wake Montana.
I'm Nabakooza Patricia. I'm so happy. Sorry about my voice, but I just made a lot of noise because I was so excited yesterday. Thank you so much, French. We can thank you a lot, but you've always been there for us since day one when we met. You showed us great love. Till now, we're still working with you. We're so happy. Thank you so much for this. Thank you for everything you've done. Thank you, thank you.
Yes, we thank you, our fans also. We love you so much. God bless French.
Yeah, thank you. Thank you, my favorite French.
Thank you, Daddy French.
Thank you, French.
Thank you, French.
Thank you, Daddy French Montana.
For our beautiful house. Yeah.
May God bless you.
Lakini katika post hiyo pia wameandika, "Thank you Dad French Montana, you have always been there for us from day one. May God bless you more and more. We can't thank you enough. All we can do is to pray for you. Amen." Lakini nikukumbushe kwamba French Montana vile vile amewahi kujenga kituo kingine. Hiki ni kituo cha afya cha Subi ambapo pia alichangisha dola 500,000 kwa ajili ya kukisaidia. Na katika jarida la hivi karibuni la GQ Middle East, French Montana ambaye jina lake halisi ni Karim Kharbouch ameeleza jinsi ambavyo safari yake ya Uganda ilimsaidia kupata amani katika maisha yake. Amenukuliwa akisema, "Uganda iliniponya. Hakukuwa na dawa nyingine yoyote ya kunisaidia. Nilikuwa nimevunjika nje na ndani. Naamini umeangalia The Last King of Scotland. Unapoangalia vitu kama hivyo, unaona vitu vibaya tu kwa kuwa sehemu fulani, au ni kama Blood Diamond. Watakuonesha tu waasi, watakuonesha rushwa, lakini hawatakuonesha jinsi watu hao walivyo na furaha kuliko sisi wakiwa hawana kitu." Kwamba maisha ya Uganda, humble life, lakini watu wako very happy. Hicho ni kitu ambacho kilimsaidia sana, na pengine ndio maana unaona moyo wake upo sana Uganda. Nikukumbushe kwamba Mikono Speakers bado wanakutangazia ratiba za masomo, trainings mbalimbali ambazo zinatolewa. Nikumbushe kwa haraka haraka kile ambacho kitafundishwa. Kuna hii inaitwa PA Life World Conference 2018 ambayo itatolewa tarehe 7 tarehe 8 Disemba, kiingilio shilingi 400,000. Kuna Marketers Gala Dinner itafanyika tarehe 7 Disemba kwa ada ya shilingi 200,000. Kuna Professional Minute Taking and Report Writing Skills tarehe 10 Disemba kwa kiingilio kwa ada ya shilingi 400,000. Halafu kuna Bankers Gala Dinner ni Disemba 11 kwa ada ya shilingi 200,000. Kuna HR Gala Dinner yenyewe tarehe 10 mwezi wa 12 kwa ada ya shilingi 200,000. Kwa hiyo unakaribishwa sana katika Mikono Trainings ambapo wataalamu wa masuala mbalimbali, wakufunzi waliobobea hufundisha kozi mbalimbali ambazo zinawawezesha wafanyakazi katika sekta mbalimbali kuwa Bora zaidi. Tumalizie na habari ya majonzi kidogo kule nchini Marekani. Watu 12 akiwemo askari polisi wameuawa na mtu aliyekuwa na bunduki kwenye baa huko Thousand Oaks, California. Tukio hilo limetokea usiku wa saa 5 Jumatano, ambapo takriban watu 200 walikuwa ndani ya Borderline Bar and Grill ambayo ilikuwa na ugeni wa wanafunzi wa chuo kikuu wakisherehekea. Polisi wamemtaja mtuhumiwa kuwa ni Ian David Long mwenye umri wa miaka 28 na ambaye anadaiwa kuwa na matatizo ya afya ya akili. Polisi wamedai kuwa Ian David alikuwa amevalia nguo nyeusi na alilazimisha kuingia ndani baada ya kumpiga risasi bouncer wa mlangoni. Wamedai kuwa alikuwa na bunduki aina ya 45 caliber Glock iliyokuwa na magazine ya nyongeza na hivyo kuwa na uwezo wa kubeba risasi zaidi ya 11 za kawaida. Bado haijafahamika sababu ya mtu huyo kufanya mauaji hayo. Marekani imekabiliwa na mauaji ya aina hii kwa kipindi kirefu, lakini makubwa zaidi yametokea miaka ya hivi karibuni. Wiki mbili pekee zilizopita, mtu mmoja aliwapiga risasi na kuwaua watu wawili waliokuwa kwenye studio ya yoga huko Florida, na mwingine aliua watu 11 kwenye sinagogi huko Pittsburgh. Tukio baya zaidi lakini kwenye historia ya kisasa ya Marekani lilitokea Las Vegas mwaka jana baada ya mwanaume mwenye umri wa miaka 62 kurushia risasi umati wa watu 22,000 uliokuwa ukifurahia muziki wa country, huku yeye akiwa kwenye ghorofa 32 ya hoteli aliyokuwa amefikia na kuwaua watu 58 huku akiwajeruhi mamia wengine. Pole sana wa Marekani kwa mikasa hiyo. Na kushukuru sana wewe ambao umenitegea sikio katika The Blackchair leo hii. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye yupo nyuma ya kamera, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Tukutane tena siku nyingine katika The Blackchair. Kwa heri.